Ulikuwa unaswali dhehebu gani? Sabato. Alikuwa ni nani? Msabato. Jina lako nani? Unaitwa nani? Raheli. Alikuwa anaitwa Raheli. Sema la ilaha illallah. Kuwa Muislamu amelazimishwa?
Hapana, baba ni Muislamu.
Oh, baba yako kabila gani wewe? Msukuma from home.
Mashallah.
Yaani sisi Wanyamwezi na Wasukuma ni kama Wandengereko na Wazalamu. Ukitaka kulithibitisha hilo, Sheikh Hussein huyu ni Mndengereko mwenzenu. Olemora. Unasikia? Huwezi ukaelewa kilugha hiki. Sheikh Hussein, tulia namna hiyo. Sema la ilaha illallah. Mwanangu, utayafuatisha maneno haya ninayosema, ukiyasema tayari umekuwa Muislamu. Hebu fanya hivi kidole chako. Sema bismi rahmani rahim, ashhadu alla ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi, Mungu wa haki wa kuabudiwa kwa haki zote ni Allah mmoja, ni Allah huyo mmoja, na Muhammad na Mtume Muhammad ni mjumbe wake. Yesu sio Mungu wala mwana wa Mungu, ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Takbir, takbir! Mwanangu, kwenye Uislamu kuna majina mengi, kuna Nasra, kuna Sumaya, kuna Anifa, kuna Nazira, kuna Nazifa. Inatosha. Haya dada yangu, kwenye majina haya anataka jina gani wewe? Eh? Anaitwa Rahma au Waru Rahma. Kumi la kwanza ni kumi la na Ramadhani hiyo inakuja. Kama kuna mwingine anataka kusilimu aje. Mama yangu umesilimu, hebu nisikilize neno hili. Usiwaangalie Waislamu. Kuna Miislamu ina roho mbaya, kuna Miislamu michoro, kuna mpaka unajua hili vitu Uislamu nini? Utizame Uislamu. Tumeelewana jamani? Inshallah Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema atakayemsilimisha mtu mmoja anajengewa nyumba peponi. Mimi jana nimesilimisha watu wawili Kazole, na leo hapa nimesilimisha Sheikh Hussein. Tulia kidogo, inshallah akipatikana mwingine nitakupa wewe. Wallahi Mwenyezi Mungu kwa baraka ya wanaosilimu, Mungu afungue mambo yote, semeni amin. Bado kuna mtu mimi ananiombea nife. Inna lillahi, sema la ilaha illallah. Sheikh Hussein, kesho kutwa Krismasi, wengine mshaandaa ndizi hapa. Krismasi ya Islamu haituhusu, lakum dinukum, nyinyi mna dini yenu na nyinyi sisi tuna dini yetu. Ila sasa Mkristo akikuletea kama ubwabwa utauangalia kachinja nani, sababu kuna yale mahusiano ya ukijirani. Kwa sababu sikukuu haituhusu, tusiwatukane. Sasa tuelewane, tusiwatukane, tuelewane vizuri jamani. Ila sisi tusifanyeje? Watoto awi watoto, nyesheni mkono watoto, wewe nyosha mkono. Tuje tuwakute majumba ya watu nyie. Watoto atakaenda nyumba za watu siku ya Krismasi, tutamfanyia albadili ya sema la ilaha illallah. Na wazazi msiwaruhusu kwenda kutamba. Sisi tuna idi yetu inakuja, kuna idi kubwa, kuna idi ndogo. Allah akbar, sisi hizi ni idi kubwa, kwa semeni amin. Inshallah Jumapili ukija utatuona, kuna cheti utapewa. Karibu sana katika Uislamu, karibu karibu karibu. Na mwisho sadaka zitakazopatikana utaona Sheikh Hussein atakupatia fungu, kaa chini inshallah. Mama yangu karibu sana katika Uislamu. Wallahi Mwenyezi Mungu atuneemeshe kwa baraka ya Uislamu. Wanaotuombea mabaya, mabaya yao yawarudie wao. Wanaotuombea neema, mema yao yaanzie kwao. Wanaotuombea umri mrefu, umri wao uanzie kwao. Mtume anasema ukianza na ukimwombea mtu jema, Mungu aanza na wewe. Ukimnyoshea mtu kidole kimoja, vinne vimetizama kwako. Sema insha Allah.